Na nyinyi. Mimi nimekaa kwenye industry hii sasa huu mwaka wa 25 26. Kwa mimi mwenzenu, wengine hamjazaliwa, mimi nipo. Mwaka 2000 kuna watu hawajazaliwa. Lakini mimi mwaka 2000 ndo naanza kazi pale Radio Uhuru. Kwa hiyo mimi kaka yenu, mkubwa wenu, mnisaidie. Haya mashindano yakifanikiwa, mmefanikiwa nyinyi na nini mnasema bwana sisi waandishi pia tuna mashindano yetu bwana. Tuna mashindano yetu. Ni sehemu yangu. Kwa hiyo naombeni mnisaidie, lakini pia muione Kariakoo ni yenu. Msiogope. Na kuna fursa pale nyingi. Mje kutumia hizi fursa. Acheni kukaa tu kila siku umebaki na kamera tu, kila siku kalamu. Na nyinyi tafuteni fursa za kibiashara. Ndugu zangu wanahabari, msikae tu mkaendelea kupiga mark time kila siku mnaajiriwa tu. Hapana, hapana, hapana. Mimi nafurahi kuona na nyinyi mnanyanyuka kimaisha, na nyinyi mnatafuta fursa zilizopo kujiendeleza kimaisha. Msitegemee maisha yale yale kila siku utabaki pale pale. Hapana, hapana. Lazima mtumie fursa. Kuna mikopo ya vijana, kuna mikopo ya walemavu, kuna mikopo ya kina mama. Muitumie. Muitumie kweli.
Lakini hapo umetoka kutuambia una gari bwana, kunong'oneza anaweza kufanya kitu kikubwa sana pale.
Wala hakunong'oneza kwanza leo. Hiyo nakwambia mimi 2022 au 23. Yaani huu mradi ulipoanza kufikiriwa, yeye tayari alikuwa yuko. Mna siku hizi mnatumia lugha iko nini? Mwaka wa mbele si mnasema na lugha yenu vijana. Wala halina mashaka atajenga. Sasa swala mtu akaniambia, mimi sasa unajua level yangu nianze, mimi ndo najua. Kwani mimi ningeamua sasa hivi kwa Simba nani anazuia? Kwani mimi nalipwa na Yanga? Nakuuliza swali, kwani mimi Yanga wanalipa? Singeenda tu nikisema kama mimi Simba singeenda, kwa nani atazuia kwani Yanga? Halafu nani anatoa hizo hakimiliki za kwamba kwa hiyo ile kadi nilipewaje? Walikosea wale.
Swali lao ni kwamba wewe tawi gani?
La Salamanda. Ndio, ndio. Sio uongo. La Salamanda. Hawaulize swali lingine. La Salamanda, na nilikuwa makamu mwenyekiti wa lile tawi. Na ndio maana nikapata haki ya kupiga kura kumchagua rais na wajumbe wa kamati ya utendaji 2022. Mimi licha kwamba nilikuwa MC kwenye mkutano mkuu kumchagua rais Hersi, nilipiga na kura kama makamu mwenyekiti katika wale wajumbe watano wa kila tawi nilikuwemo. Unasikia Sheikh, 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 Sheikh. Hakuna mtu yoyote kunitoa mimi Yanga. Mimi Yanga najua kabla wote walikuwepo, wanaosema sasa hivi. Wote kila mtu alikuwa kwao. Jana nimesema Nyampipi, ongezea na Nyantulinga. Wote, wote. Sasa utanielekeza mimi Yanga, Yanga kwetu. Mimi Yanga sio kama niko pale kwa bahati mbaya, unajua. Wengi wako pale kwa kufluke. Mimi Yanga siko kwa kufluke. Yaani Yanga ni nyumbani kwetu, nimecheza mule vidali. Kimbiza huyo. Ya Ibovu, ya Ibovu, mimi nachezea Yanga. Ndio, ya Ibovu nachezea Yanga. Wao bado wako, kila mmoja yuko kwao. Hajui chochote kuhusu Yanga. Fred Felix Minziro, mtafuteni. Majeshi, mtafuteni. Abedi Mziba yupo, juzi nilimuona na Yanga kule Ahli. Mtafuteni Charles Boniface Mkwasa. Hawa wakati wako kwenye peak, mimi ndio nakuwa. Mimi ndio nakuwa. Ahmed Amasha yupo. Wengine wamefariki maskini. Kina Chama, kina nani? Hussein Idi nimeambiwa yupo. Joseph Fungo yupo. Kwanza wataja watoto wale wote hawajui wale. Amiskinye yupo. Wale wakati mimi nakuwa, yani naanza kujua baya na zuri, ndio mastaa pale. Ngoja nimalize Sheikh. Jambo kubwa umeniuliza, usiwe na haraka. Wale kila mmoja ajua Masha chumba chake Minziro chumba chake cha kwanza hapo. Ukipanda tu kwenye ngazi ghorofa ya kwanza kushoto ta. Baadaye akahamia mtaa Muhoro. Jangwani na Muhoro, huyu mdogo wangu Bakari nyumba yao anaangaliana nao. Muhoro na huku Kongo huku Jangwani. Kakaa zaidi ya miaka 10 15. Boniface kakaa mtaa Ndovu. Charles Boniface. Wachezaji wengi wa Yanga walikuwa Kariakoo zamani. Wananielekeza mie Yanga. Ni mambo tu ya wengine, mambo ya kiriski basi. Mi pale kwetu. Yaani kwetu, sio kwetu kwa kudo, kwetu. Wazazi wangu wameitumikia ile klabu kwa uadilifu na uaminifu mkubwa.
Na mimi nimeitumikia Yanga katika kipindi changu kwa uaminifu na uadilifu mkubwa. Sasa mtu akiniambia sio Yanga kwa sababu tu nimetoa maoni ambayo yeye amfurahishi, mimi kwanza sipendi kufurahisha watu. Mimi napenda kuwakera watu. Yaani kwanza hiyo ndio sifa yangu. Yaani eti niende kuwafurahisha watu wote, sipendi. Kwanza kwa nini niwafurahisha watu wote? Nitakuwa mnafiki. Unapotoa maoni, ndugu zangu wanahabari, lazima utegemee kupingwa. Kwa hiyo mimi siwezi kuwazuia kusema mimi sio Yanga. Waache waseme. Lakini nani atakayemshika, atakayemvika paka si kengele akuja kuniambia bwana, yani mfano level ya juu. Hawa wengine hawa wadogo wadogo wacheni waseme tu, waseme tu, wanapayuka payuka. Ni Yanga kuliko wao, sio Yanga kuliko wao. Ni mambo tu ya bwana, njoo huko safari riski ikija leo nakataa, mi rofa. Kataa, kuja bwana, tena wakati ule viongozi Yanga mambo ya kiriski niacheni bwana. Mi Yanga nimecheza jana, nimeisema Yanga. Marehemu Tarzan Kesi alianzisha, kulikuwa na Yanga kubwa ile A. Yao kina mliowataja hapo kina meza. Alafu kuna Yanga B. Yanga B wamecheza Kampira, kiongozi muulizeni yule Mohamed Kampira alikuwa captain wa Yanga B. Yupo mtoto wa mzee Mzimba. Muulizeni Yanga B. Alafu kuna Yanga Kidis kaka zetu. Alafu kuna Kidis haikuwa itu Kids. Inaitwa kwa hivyo Kidis ndio raha yake, sio Kids. Yanga Kidis chini ya marehemu Tarzan. Alafu kuna Yanga Digidigi au chini ya miaka 10. Mie ndio kapteni. Ndio kapteni mimi. Hawa wananielekeza mie Yanga. Kuna mtu sio katoka juzi Rombo au katoka si Nyantilimba ananielekeza mie Yanga kweli? Haki hiyo jamaa. Mimi nimecheza Yanga digi digi 80s na zima pale kati. Tuna ratiba iko vipi? Tunaanza sisi saa 8 mpaka saa 9. Saa 8 mpaka nadhani 9 kasoro, tulikuwa tunapaka kama dakika 45 tu. Mchana jua kali, jua kali. Mama yangu ape bwana Haji, mdogo wa mtoto wangu hataki kucheza kwenye jua. Tarzan anasema ataliweza huyo. Marehemu Tarzan. Tarzan alikuwa rafiki mkubwa sana wa marehemu wa Fred Felix Minziro, marehemu. Kundi lao watu watatu. Fred Felix Minziro, Alan Shomari na Tarzan Kesi walikuwa kundi la watu watatu. Kocha wetu Tarzan. Tunaanza sisi, wanakuja Yanga Kids, wanakuja Yanga B, saa 10 wanashuka kina General Mkambi. Pale wanashuka wale. Mkambi anakuja anafunga viatu. Kinye. Goalkeeper, bwana nielekeza mie. Kinye anafanya mazoezi bana baba yako ile. Swali lingine.
Mimi nina swali hapa.
Naam. Ngoja sasa tuende kwa wengine eh?
Mimi nina swali hapa.
Naam, naam.
Ulifanya interview juzi na Crown.
Mbona muulize maswali yanayohusiana na Qurani hata jiji? Jamaa mwashinda mwenzenu.
Sasa tutakuja huko.
Nitakuja wapi? Aha.
Ulifanya interview juzi na Cloud na Crown ukasema viongozi wa Young Africans waache kujifanya miungu watu, wasikilize ushauri. Watu wakajiuliza Haji, engineer ni rafiki yake, ni mdogo wake, Khalid ni rafiki yake, ni mshikaji wake.
Kwa kipande tu. Anzeni ile mwanzo interview. Nimezungumzia wote. Na sio viongozi wa mpira tu, hata wa siasa. Na nikasema na mimi kwa sababu ni sehemu ya viongozi, tusijione miungu watu. Challenge yetu kubwa yetu sisi, baadhi ya viongozi wetu sisi, tunadhani, narudia, kuwa kiongozi wewe ni alfa na omega. Tunadhani kwamba sisi ni malaika. Tunadhani kwamba hatukosei. Sikusema, sikuwa specific kwamba fulani na fulani. Wote viongozi wa club zote, viongozi wa TFF, wa TFF walinifungia Yanga. Ni basi tu, ni kwa sababu hawataki kukosolewa, hata kuambiwa. Ni dhana. Hata viongozi wa kisiasa. Mama Samia kila siku anaimba huo wimbo kwamba kuwa kiongozi hakukufanyi wewe kujua kila kitu. Hapa miongoni mwenu kunaweza kuwa na mtu ana maarifa makubwa kuwa diwani wa Kariakoo kuliko mimi. Ndio. Kwa hiyo unapopata mawazo ambayo huyapendi lazima uyachukue. Kwa hiyo sio kwamba na mimi uzuri wake sisemi kwa sababu ya kitu chochote. Yaani sina ninachohitaji, yani sihitaji mimi. Unajua mimi sihitaji tiketi ya bure ya kwenda Lindi kuangalia mechi wala kwenda Cairo kuangalia mechi. Mimi nikitaka kusafiri nakata mwenyewe, nachukua mwewe, Natua. Ndio, kwa hiyo mimi sina njaa yani ya kusema kwamba huyu bwana anahitaji mambo ya kiriski, sihitaji riziki ya mtu. Alhamdulillah, napambana, nalima kweli kweli. Kwa hiyo riziki ninayoipata kidogo, raha zangu, na mechi kesho naondoka tena, nitaondoka na ndege ya kukodi, Mkenge nitamchukua. Nitakwenda kuangalia mechi ya Yanga na Simba nikiwa na jezi yangu ya Yanga, nione kuna mwananchi yote atakayenizuia mimi. Na kwenda Amani Stadium. Na swali msikiti wa Amani, nikitoka hapo naingia kwenye mechi, navua kanzu yangu navaa, nimuone kuna, na nitakuwa nimekaa kule kwenye ushabiki. Mimi sikaagi huku VIP. Mnajuaga mimi nakaaga oya oya. VIP B hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo ni mawazo, lazima tukubaliane. Kama vile wao walivyotoa mawazo, mimi nimekubali. Ndio maana nimeuza kama sio Yanga nitafuteni timu, nipelekeni basi.
Lakini Haji, wanahisi kama unawatoa kwenye reli Young Africans kuelekea kwenye mechi dhidi ya
Ujinga huo, ujinga huo. Mimi kwanza ile interview haikuwa kwa ajili ya, ilikuwa ya muda mrefu sana. Wamekata tu vipande, wameanza kuvikata sasa hivi. Ni ujinga huo. Mimi naweza nikatoa kwenye reli kwa. Kwanza Yanga wanashinda, Yanga tolewe kwenye reli kwa ajili ya mechi. Yaani kweli serious kabisa Yanga itoke kwenye, yani Jobu yule atoke kwenye reli kwa sababu Haji kasema hivi. Au kocha. Wewe unaamini? Yaani Pacome aseme bwana mimi nimetoka kwenye reli kwa sababu ile Haji ujue haiwezekani, huyo sio Pacome.
Alikamwe afisa habari ndio amezungumza hiyo.
Sasa mimi sikae hapo kumzungumzia mtu Sheikh. Mimi sikae hapo kumzungumzia mtu. Ninazungumzia hivi. Ni kweli unaamini Diarra atoke kwenye mreli kwa sababu Haji kasema hiki? Kweli unaamini? Ni watu. Na ukisoma comments over 95% ya wanayanga wanajua ninachokisema ni sahihi. Mimi nitegemea kwamba viongozi wachukue yale mazuri niliyosema, wakachakate, wafanyie kazi. Kwanza kutokeza kutaka kutishiana misuli na watu haiwezekani. Kwani ndio utazuia niseme? Wewe ushaniambia mimi sio Yanga. Nikikaa pembeni kwa mfano hapa mimi sio Yanga, wewe unasema mimi sio Yanga. Nikisema utazuia au unaweza kuja kunipiga? Haiwezekani shekhe. Serious kabisa. Yaani Yanga itoke kwenye focus kwa ajili tu Haji Manara kaongea. Yanga gani hiyo? Hao ndio nakwambia wageni wa mpira hawajui chochote hao. Yanga itoke kwenye focus kwa sababu Haji kaongea. Sio Yanga hiyo. Yanga ninayoijua mimi. Kuda dadeki. Yanga. We, Yanga Afrika. Yanga haiwezi kutoka kwa ajili ya maneno ya mtu. Yanga ni klabu ya wananchi. Haiwezi kutoka kwa sababu wewe umesema. Mimi nilipokuwa msemaji wa Simba, kuna mtu alikuwa anawakera Yanga kuliko mimi. Kuna mechi wale Yanga niliwapiga maneno hatari. Wale kapata goli akafunga nani namba 6 huyo? Mauya nje ya box. Yanga wakawa wananifanyia dhihaka. Mbona hawakutoka kwenye mechi? Kwa maana nilisema maneno magumu. Ndio ushabiki. Na mimi nina haki ya kutoa maoni. Nina haki ya kutoa maoni. Na narudia, hakuna mwenye haki ya kuzuia maoni ya mtu. Kwanza ni maoni yake, uzuri wake, simtukani mtu. Simdhalilishi mtu. Yani mimi naenda kwenye point zangu. Yani mimi siingii katika dhihaka. Yani simfanyii mtu dhihaka, simfanyii mtu stihizai. Hasa hawa wananifanyia mimi dhihaka, hao ndio wanafurahi. Na angalia juzi nimetumiwa tumiwa ana huyu anasema hiki, huyu anasema hiki, nikacheka, nikaangalia, nikasema basi bwana, twendeni. Ni maoni yao. Matter what.
Neno lako kuhusu Simba kwa katiba mpya serikali kuwakabidhi Simba, sababu tumeona Simba walikuwa kama wanavuruga hapa kati makundi nini, lakini juzi serikali kupitia waziri mwenye dhamana.
Unajua challenge ya Simba nikiisema hapa, nyie mnaenda kuandika, sinajibu hapo, naombeni muweke na lile swali. Yaani wewe uweke swali. Usiweke tu majibu yangu. Ukiweka majibu yangu mara nyingi wanasema huyu kutwa kutuzungumzia. Mimi siwezi kuzungumzia, mimi mwananchi. Lakini nimefurahi waziri kutaka ili jambo mchakato uende haraka, na kama mwanamichezo ni jambo jema. Lakini unajua challenge kubwa ya Simba, kuna mtu aliwahi kuwa pale madarakani katika nafasi kubwa kubwa tu tofauti tofauti. Mimi kwa uzoefu wangu, sababu nimekaa pale, nimeishi pale miaka 6-7 nadhani, na pale ndo nilipotengeneza jina langu na nikaanza kutengeneza taasisi. Unajua mimi baadaye nikaifanya nafasi ya usemaji, sio msemaji tu, usemaji ukawa ni institution.
Yaani ule usemaji baadaye ikawa ni taasisi inayojitegemea. Nikaifanya mimi ndo nimefanya. Na ndio maana baada ya mimi press yangu ya Crown juzi, nchi nzima nazungumzia topic moja tu. Kwa sababu kuna mwanamume kasema. Kuna mwanamume kasema. Yaani pamoja na kwamba nimekaa muda mrefu sijazungumza, nimesema maneno machache tu, lakini tayari nchi nzima kila mmoja anatafuta pa kutokea kwa ajili yangu mimi. Hata mimi niwaambie wenzetu, mimi nawafahamu uzuri. Mimi ujue pengine katika level za kiuongozi ndio binadamu pekee ukiacha makocha na wachezaji kuhudumu katika club zote mbili pekee, na pengine hatatokea mwingine, sidhani. Kwa hiyo nazijua vizuri hizi clubs zote mbili. Challenge kubwa ya ndugu zangu ni kwamba wakati mwingine tunamtupia lawama Mohamed, tunamtupia lawama si nani, pale kuna mtu pale ndio anawaharibu. Na mabadiliko haya ya katiba ambao huyo mtu Mohamed tunamlaumu tu. Unajua Mohamed tofauti yake na Ghalib ni moja. Ghalib sio mzungumzaji, neno lake ni moja tu, Yanga bingwa. Mohamed kidogo msemaji. Kwa ile kusema na sisi wana Yanga hapo ndo tunapata nafasi ya, lakini wote wawili mimi nimekaa nao pamoja, kwamba niliwahi kuna wakati kukozana kwa maana ya kutoka Simba kwenda Yanga na Mohamed, lakini jamaa very gentleman, na alitiwa yule maneno aji hivi aji hivi aji hivi aji hivi, maskini ya Mungu, unajua matajiri wale kila siku aji we aji we aji we aji we. Lakini alikuwa na mapenzi makubwa na mimi, najua ni kama alionayo mpaka leo Ghalib. We hata utasema, we utazungumza, hata wasikiliza, lakini anajua mimi moyo wangu uko vipi, anajua dhamira yangu na, yani Ghalib anajua, hata Rais Hersi anajua Haji ili jambo anamaanisha nini. Wanajitahidi tu kuleta, lakini hawawezi. Basi na Mo bahati mbaya. Lakini sasa baadaye shoti zinazoendelea kutokea mimi sipo. Maana sasa hivi hawanisingizii tena, mimi sipo. Kuna shoti pale Simba. Na wasipozimaliza hizo shoti, na wahakikishia mpaka 2030 kweli. Anayepigisa hizo cheche hizo wamtoe. Ama sivyo sio 2030, sasa hivi naongeza mpaka 2050. Wallahi nakwambia mimi najua. No, mimi jamani, nyie wote hamjui. Yaani haya nimehifadhi mengine. Lakini pale kuna cheche. Kuna mtu kazi yake kashika waya nesi sijui nini. Hasi na chanya ndio hizo hizo. Anapigisha nde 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 nde. Sijui nia yake nini. Wakati mwingine hata Mangungu anapewa ni shoti tu. Ni shoti tu. Sasa nikisema haya sio kwa maana wengine watakata kipande hiki. Unaona? Huyu Simba kwa sababu angalia anavyoonea huruma. Sasa sionee huruma kwa nini? Huu si mpira, kwani ni uadui? Huu si uadui. Juzi nimesema mahali na narudia kwenu, tunaelekea kwenye dabi. Mnisaidie na muisaidie nchi hii. Siku hizi kuna lugha inaitwa mahasimu wa jadi. Mmezianzisha nyinyi waandishi. Baadhi ya kaka zenu wamezifanya sana promo. Neno hili ni baya. Mahasimu inatokana neno hasama. Hasama ni maadui. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi. Ukitaka kuiweka nani basi waitwe wapinzani wa jadi, lakini sio maadui, sio mahasimu. Na waomba ndugu zangu wanahabari, msilitumie hili neno. Maneno yanaumba, mnatengeneza generation ambayo itadhani Simba na Yanga ni maadui. Simba na Yanga ilikuwa ikifika mechi hii ya watani wa jadi, kuna raha kabla na baada ya matokeo. Unapita kwenye matawi, kwa mfano tawi la Simba la Shibamu, pale kuna bonge la chetezo, watu wa Simba wanatia ubani pale, Ukenda kwenye tawi la Yanga, Mwembe Yanga, watu wanatia ubani. Ilikuwa raha. Mtu wa Yanga jirani yake Simba kamfunga, anampelekea kwa mfano Ramadhani daku. Sio kufanya fanya uchale tu, ilikuwa ni utani kweli kweli. Mimi ndoa wazazi wangu leo nawapa hii, mchukue, ambao hawa watoto ambao wametoka juzi jampipi wananielekeza. Mimi ndoa ya wazazi wangu, babu yangu alikuwa mwenyekiti wa Simba, baba yangu star wa Yanga. Hakuwa mchezaji tu, siseme mchezaji, alikuwa star. Pes, pes kabisa. Kwa hiyo kukawa wakati huo kulikuwa na sare za Simba, kanga ya Simba na kanga ya Yanga. Yanga kanga yao iliandikwa Yanga Pele na Santos wageni wa Yanga. Nadhani jina kama hivyo. Yaani wanakuja hapa kupokelewa na Yanga. Pele alikuwaje hapa na timu yake ya Santos? Alikuwa anafanya ziara Afrika nzima. Kwa hiyo zile sare upande wa kike, kwa maana upande wa mama zangu wamevaa zile za Simba, upande wa Yanga wamevaa zile za Yanga ambazo zinahusisha na Santos. Ilikuwa raha. Sisi hatukuwa tumezaliwa wakati, lakini wanasema ile harusi ilikuwa na msisimko wa Uyanga na Usimba. Yaani mtoto wa mwenyekiti kama vile mwenyekiti ile kisawasawa. Sasa ni aje alikuwa mwenyekiti kweli? Na kaipeleka timu yake semi final klabu bingwa Afrika. Rekodi ambayo Simba wanayo ni kufika semi final ya klabu bingwa Afrika. Mwenyekiti alikuwa babu yangu mie. Sawa? Mwenyekiti wa ile klabu alikuwa babu yangu mie. Kwa hiyo zile sare zinafanywa hivi. Huku Simba, huku Yanga. Ndio ilivyokuwa. Sasa nyie mnaanza kusema mahasimu, mahasimu, mahasimu. Na ndio maana siku hizi mtu wa Yanga ukisema je, juzi nimeona nimemsema yule beki wa Simba anaitwa nani? Rushana, nimemsema sasa yule beki mbovu. Kwa hiyo mimi niogope kusema kisa nitambua mimi sio Yanga. Upuuzi mtupu. Upuuzi mtupu. Yaani mimi simsifu mchezaji wa Simba kisa mimi kwamba nitaonekana na ala Sheikh, ujinga huo. Mimi sifanyi. Beki nimemuona mzuri, alafu jina lake linafanana na aliyekuwa mke wangu. Kuna shida gani kumsifu? Kuna shida gani kumsifu? Mzuri wa uwanjani, tackling, kijana handsome boy, nimemsifu. Hivi mimi kuna mtu anajua kusifia wachezaji kunizidi mie nchi? Eh? Au kumsifu hata kiongozi kunizidi mie, nani ananiweza? Mimi nikiamua kukupamba hivi, unajua yule Kagere, kuna wakati watu walikuwa wanadhani Kagere ni zaidi ya Cristiano Ronaldo. Watu walikuwa nje huko, sasa kwani sajiliwa Barcelona. Unampamba mpaka unampeleka kwenye ile kilele cha mafanikio. Siku moja nilimzungumza yule Dickson Job. Hey, mpaka kuna ndugu yangu kama kaka, hebu punguza. Unamfanya mchezaji, na ndio kazi tunayotakiwa kufanya sisi. Nilitegemea maafisa habari wa klabu zote mbili wa hype hii mechi, wawape nguvu wachezaji wao, sio kujibizana na mimi tena. Yaani sasa hivi ndio kipindi chao. Mimi ikifika mechi kama hizi naumwa. God, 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 God. Huwezi kupambana na God. God. Haya, swali la mwisho jamani, nimechoka leo Ramadhani, nimefunga ndugu zangu. Hamjapata press na mimi siku nyingi, kwa hiyo mna hamu. Tutaandaa siku nyingine maalum kwa ajili hii. God, kwanza sema God. Ah, sema God. Na ukiitamka lazima uimalizie God. Eh? God, malizia. Ah, anza kwanza God. Eh?
Hapo kwenye goti, nani unaweza ukamwachia crown kwa sababu umetoka kwenye hicho kitengo? Nani unaweza kumpa crown sasa anaofuata?
Wote wanafanya vizuri, wote. Challenges ndogo ndogo zipo, lakini wote wanafanya vizuri sana. Ahmed anafanya vizuri, Hashim anafanya vizuri, nani yule Kamwe anafanya, wote. Mimi sio mtu aina ya watu ambao wa kuponda ponda watu bwana. Hata kama mimi ni God, lakini lazima useme hawa wanafanya vizuri. Kweli mimi ni God, lakini hawa waliopo wanafanya vizuri na lazima tuwaunge mkono. Ahmed anafanya vizuri sana sana, na kaja na staili yake, uchale kidogo, lakini mambo yanaenda. Huyu mwingine naye kaja na staili yake, wote wanafanya vizuri, wote wanafanya vizuri, na nyinyi waandishi waungeni mkono. Hii mambo ya kusema baada yako atakuja nani, mimi sio Mungu bwana. Lazima mimi kuna wakati kwa lazima niondoke, ije generation nyingine ifanye kazi. Muhimu waheshimu magod. Yaani kama huwezi kwa wewe, unajua lazima uheshimu, kuna kazi tumeifanya. Yaani ile Unajua mimi sikuifanya, yani kazi yangu nilifanya, sijisifu, lakini katika hili acha nijipe maua mwenyewe, nyewe mtanipa nikiwa kaburini. Mimi nimeigeuza nafasi ya usemaji kuwa ni taasisi. Wasemaji zamani walikuwa wachukui mipunga kwenye mabenki, si mimi baadaye msemaji wa mpira wa Simba na Yanga, tembelea Mercedes Benz,